Kubwa ambayo nimedhani ni lazima niiseme ni hii ya mahabusu kuwa wengi. Kwa nchi nzima kwa takwimu ya leo tuna mahabusu karibu 17 na ushee, 17,000, 17,000 na ushee, na wafungwa tulionao hawazidi 14,000. Kwa hiyo unaona mahabusu ni 17,000, ni wengi, lakini wafungwa ni wachache, kitu ambacho katika masuala ya utawala wa magereza inaleta shida kubwa, kwa sababu hawa mahabusu wanapokuja ina maana hatuna bajeti yao, hatuna mipango nayo. Kwa hiyo namba hii ilipaswa kuwa ndogo kuliko wafungwa ili iweze kuwa managed. Na hao huwezi kuwaweka hapa ukawaacha wasile. Lazima wale, lazima haki za binadamu zitendeke dhidi yao. Sasa tunajaza magereza yetu kwa kuzalisha makosa mengine ambayo sio hata ya kustahili. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wenzetu ambao wanakamata wahalifu kwa maana ya jeshi la polisi, waangalie hata aina ya makosa ya watu wanaowaleta kuja kuwaleta kwenye mahabusu au kwenye magereza yetu. Kwa sababu yako makosa mengine ukiwauliza walioko humu ndani, alikamatwa tu, alikuwa anatembea, ametoka kijijini kwao huko, anapita mjini, akatupiwa tu kwenye gari, akaambiwa toa kama una shilingi ngapi, kama huna twende. Haya, unakuta mtu mwingine amegombana tu na mke wake. Sasa ule ugomvi wa kifamilia kule kwa mwana, wanakuja kupelekana polisi, wanawekana ndani, amepelekwa mahakamani, akasomewa eti hamna cha zamana, hamna cha nini. Makosa mengine ambayo yanadhaminika, makosa mengine ambayo hayastahili hata mtu aweze kukamatwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wenzetu wa jeshi la polisi, na niseme kutumia nafasi hii, wasizalishe mahabusu bila sababu za msingi. Wasifikiri ule ni kama mchezo, wanaleta mzigo mkubwa sana kwa serikali na kushindwa kuwahudumia hawa watu, na magereza haya kujaa. Hatuwezi kuwa na mahabusu 17,000 wakati wafungwa wa nchi nzima ni 14,000, hawazidi 14,000. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kusema kweli sijaipenda, na nitaendelea kwenda kuongea na wenzetu wa polisi kwamba wao wanafanya scrutiny ya namna gani ya kushughulika na haya mambo. Wenzetu kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea zina mifumo mbalimbali ya kushughulika na makosa. Unaweza ukapewa adhabu tu ya kufagia, ukapata adhabu ya kufanya vitu fulani vya kawaida kabisa hapo papo kwa papo, ukaachiwa ukaondoka, umeadhibiwa. Lakini sisi hata kama mtu kagombana na mkeo, masuala ya kifamilia kabisa, unashangaa inakuwa ni criminal case kubwa kabisa, na wala hawajapigana wala nini, amenitishia. Na watu wengine za kusingiziana, za kusingizia tu, nimetishiwa, nimefanya nini. Watu wanakaa kwenye magereza, magereza yanajaa bila sababu.